Karibu katika sehemu ya pili ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Masaa 840 ya Binti wa Rais, au unaweza kuita Siku 35. Hii ni riwaya ambayo imeandikwa na mtunzi Fabian Babuya ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0621567672. Lakini unaweza ukatupata pia SimuliziClub kupitia nambari ya simu 0743217523. Hali ile ya ugumu ikanifanya nianze kuandika makala mbalimbali zikiwemo za mapenzi kwenye mtandao, ambazo huenda ndizo sababu za mimi kuwaletea simulizi hii ambayo inakupa shule ya bure na burudani isiyo na mipaka kabisa. Sikuwahi kuona faida ya kile ninachokifanya. Huenda kuna ukweli juu ya ile kauli ya wahenga ya kusema kwamba mwanzo huwa ni mgumu sana, mpaka ile siku ambayo moja ya makala yangu ilipata like kutoka kwa mwanamke ambaye alinifanya nibaki nimeduaa, nisiamini kile ambacho nilikuwa nakiona mbele ya macho yangu. Mwanamke huyo hakuwa mwingine ambaye angenishangaza sana kiasi hicho, bali alikuwa ni binti wa rais, mtoto wa pekee kabisa wa mheshimiwa rais. Penny ndilo lilikuwa jina lake. Ilikuwa ni rahisi kumjua kwa sababu yeye ni mtoto wa mkubwa wa nchi, nchi nzima mpaka vichochoroni, kila mtu alikuwa anamjua kwamba Penny ni nani. Sasa mimi nilikuwa nani mpaka nisishangae? Kiukweli siwezi kuficha, nilifurahi sana, na kabla sijakaa sawa, nikiwa bado na kimuhemuhe juu ya kile ambacho kilitokea pale, nikaona meseji yake kwenye simu yangu akinipa pongezi ya kile ambacho nilikuwa nakifanya, tena akisisitiza sana ya kwamba anapenda sana kunifuatilia kwa sababu simulizi zangu zilikuwa zikimpa elimu kubwa sana na kumburudisha vya kutosha. Ule ndio ulikuwa mwanzo wangu wa kujuana na mrembo huyo ambaye alinipa siku 35 au masaa 840, kama ukiamua kuzigeuza siku hizo kuwa masaa. Kama nikifanikiwa kumshawishi atakubali kuwa mpenzi wangu. Hiyo ikanizalishia kesi nyingine ya kumvua nguo mwanamke mwingine asiyehusika ili nipate upenyo wa kumshawishi binti wa rais. Msikilizaji, kuna watu hapo mnatamani sana kujua kwamba wakati naandika andiko hilo nilikuwa wapi, hayo masaa yaliishaje na nilifikia wapi na huyo boss lady. Tulieni na muwe wapole sana, maana nipo hapa kuwajuza juu ya hayo masaa 840 ya binti wa rais, 35 days. Ule ujio wa binti wa rais kwenye maisha yangu ulinifanya nianze upya kuwaza kuhusu maisha yangu kwa mara nyingine. Unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu nilikuwa nimeshaacha kupenda kabisa mimi. Najua hasa baada ya kuzisoma zile aina za mapenzi na kujua kwamba kupenda sio wewe unaamua, bali ni hali ambayo huwa inakuja tu yenyewe. Yaani hata kama leo ukapata maumivu kiasi gani na ukayalaani mapenzi, lakini utakapotulia basi utakuta moyo wako umeangukia sehemu nyingine tena. Ama kweli ulaaniwe moyo, maana hauna adabu kabisa, shenzi zake. Acha nicheke. Sasa na ulaumu vipi moyo wakati mpaka moyo upende lazima kwanza niwe nimeona kwanza kile ambacho moyo unaenda kukipenda? Au mbona kama na ulaumu moyo bure na hauna hatia kabisa? Sema wanadamu huwa hatukosi sababu. Sasa nitasingizia kipi tena zaidi ya kubebesha lawama moyo kwanza? Moyo nakwambia hata sasa unikome. Niwe muwazi, ujio wa Penny ulinitisha sana, tena zaidi ya sana. Haukunitisha kwa sababu eti mwanamke kanifuata na kunipa hiyo ofa ya yeye kukubali kuwa na mimi, maana kwangu sikuona kama ni ofa kama ambavyo huenda vijana wa hovyo mtaani wangehisi, bali kwangu niliona kama ni mtego, kwani hata kabla yake nimewahi kufuatwa na wanawake kadhaa na wakaniambia kabisa kwamba wananipenda sana na wengine wakahitaji wanizalie hata watoto kabisa, lakini wanawake niliwanyooshea mikono. Ila kilichonitisha ni kwamba yeye alikuwa ni mtoto wa mheshimiwa rais, na niliwahi kusikia stori nyingi sana za watu ambao waliwahi kucheza vibaya kwenye rada za hao watoto wa vigogo. Mwisho wao haukuwahi kuwa mzuri hata siku moja. Nilikuwa nahofia mambo mawili.
Kwanza wazazi wake wakijua kwamba anahangaika na mtu kama mimi, ingekuwa ni tatizo kubwa sana kwangu. Lakini pili, hata kama ningekuwa naye na tukaja kuachana, wakajua kwamba mimi ndiye kijana ambaye nimemuumiza binti yao, basi maisha yangu yangekuwa hatarini sana isivyo kawaida. Msisitizo wa Penny kuhusu ule mtihani ambao alikuwa amenipa, kiukweli ulinikumbusha sana kuhusu maisha yangu ya nyuma kwenye mapenzi, maisha ambayo yalinifanya kabisa niache kupenda na kuyachukulia mapenzi kama kiburudisho tu na sio kitu cha kutilia maanani sana. Na naomba nisamehewe kama kuna mtu niliwahi kumuumiza nikiwa kwenye ile hali, maana wanawake wenzenu ndio walinifanya niwe muasi, kama anavyoeleza Disaster kwenye wimbo wake wa Hatia. Ni mengi sana ya kukusimulia kuhusu hiyo historia yenyewe ya maisha yangu, ili ujue kwamba ni kwa nini ujio wa Penny ulinifanya niyakumbuke hayo maisha. Lakini nikianza kuelezea hapa itatuhitaji tutumie siku nzima katika hili, hivyo nitakupa yale yaliyo ya muhimu tu pekee, na yale ambayo si ya muhimu sana kuwepo humu ndani basi utayasikia siku nyingine nikipata wasaa na nafasi ya kutosha. Jansen Jacob ndilo jina langu la kuzaliwa, lakini wengi huwa wanaita JJ au Double J. Usijichanganye, mimi sijajiita Uncle JJ, maana watu huwa hamchelewi kabisa kuyachanganya mafaili. Hilo ni la Uncle JJ, alikuwa analitumia Kanumba, RIP legend. Nimezaliwa ndani ya mkoa wa Songwe, au niseme tu Mbeya, ili mambo yasiwe mengi, maana imekuja kuwa Songwe wakati nishakuwa mtu mzima kabisa. Nina historia ambayo sio nzuri sana kwenye upande wa mapenzi, kama sio kusema mbaya, kwani niliwahi kuyavamia mapenzi mara kadhaa, ila nikaishia kuachana nayo baada ya moyo wangu kuchakazwa vibaya sana. Nikaamua kuachana nayo kabisa, kama sio kuacha kupenda kama nilivyokuwa najidanganya. Ila nasikia binadamu huwa haachi kupenda, lakini huwa anaacha kuwaamini watu, na ule uoga ndio ambao huwa unamfanya ahisi kwamba kaacha kupenda, kitu ambacho sio cha kweli kabisa. Na hilo ndilo jambo ambalo lilinitia hofu sana kuhusu ujio wa Penny kwenye maisha yangu, nikiona inaweza kuja kuwa kweli kwamba amenipenda, lakini je, mimi huo moyo wa kumpenda pia ningeutolea wapi? Hilo ni swali ambalo mimi mwenyewe nilishindwa kujijibu na sikujua hatima yake ingekuwa nini. Watu wengi huwa wanahisi kwamba labda mimi ni mjanja sana kwenye mapenzi, huku wengine wakiwa wanahisi kwamba nimeanza nikiwa na umri mdogo mno, huenda hata darasa la tatu tu, kitu ambacho hakijawahi kuwa cha kweli kabisa. Maana nilikuja kuanza kuelewa mapigo ya moyo kuhusu mapenzi nikiwa naisoma pre-form 1, ambapo nilipendwa na binti mmoja, ila kwa bahati mbaya sana moyo wangu ukaja kudondokea kwa mwanamke mwingine ambaye sikubahatika kabisa kuwa naye kwenye mahusiano, lakini badala yake nikaja kuangukia kwenye penzi la rafiki yake ambaye hata yeye pia mwisho wetu haukuwahi kuwa mzuri zaidi ya kutengeneza uadui mkubwa. Kuna namna mapenzi yaheshimiwe kama sio kulaumiwa sana, maana yanaweza kusababisha mambo ya ajabu sana kutokea kwenye haya maisha. Naweza nikasema mapenzi nimeyajua nikiwa kidato cha kwanza, ambapo ndipo ilikuwa mara yangu ya kwanza kulala na mwanamke na kufanya naye mapenzi nikiwa najielewa. Naweza nikasema mpaka namaliza kidato cha nne nilikuwa nimefanya mapenzi na mwanamke mmoja tu kwenye maisha yangu, ambaye ndiye huyo huyo wa kidato cha kwanza. Sasa kama unaniambia kwamba nimeyajulia mapenzi udogoni, naweza nikakukatalia, na nina sababu za msingi kabisa za kufanya hivyo. Kwa hilo unaweza ukasema kwamba nilikuwa mtulivu sana. Tatizo la mambo yote haya lilianzia wakati nimemaliza kidato cha nne, nikiwa nayasubiri majibu yangu. Hapa ndipo moyo wangu ulikuja kuvurugwa kwa mara ya kwanza na kunifanya nianze kuwajua wanawake pamoja na maumivu ya mapenzi. Ni wakati ambao nilikutana na mwanamke ambaye naweza kusema alikuwa love of my life, japo hata namna ya ukutanaji wetu haukuonyesha kama mapenzi yetu yangekuja kuwa na mwisho mzuri zaidi ya kuleta maumivu ambayo yasingekuwa na mwisho kabisa, na hata kama ungekuwepo basi ungekuwa mbaya sana, ila upofu wa macho ukatuongoza na kuzidanganya nafsi zetu wote wawili. Ila nakiri wazi kwamba tulipendana sana, hata kama sitaki kabisa kusikia kuhusu mwanamke yule, ila mpaka leo huwa namwombea awe mwenye furaha, maana kiukweli siwezi kuficha mpaka sasa bado nampenda sana, ila hawezi kuja kuwa karibu yangu, pengine hata kuja kuniona tena kwenye maisha yetu yote mpaka tunakufa, labda iwe bahati sana au kama ataniona kwenye runinga siku moja. Nasema hivyo kwa sababu huyo ndiye alikuwa chanzo cha haya yote. Huyu nahisi ndiye alinifanya nizitoe machozi nafsi za wanawake wengi ambao hawakuwa na hatia na huenda walinipenda kweli, na nilijiapiza kwamba ningefanya kila kitu kwa ajili ya mapenzi, na niliahidi kwamba ningempa maneno yote matamu hapa duniani, hata kama ni ya watu au ya kwangu. Lakini nikasahau kuwa kuna msanii aliwahi kuimba kwamba sometimes words aren't the right words to say, akimaanisha ya kwamba kuna wakati maneno huwa sio maneno sahihi ya kuyasema au kuyatamka. Lakini mimi niliamini kwamba kupitia maneno ningefanya maisha yangu na ya yule mwanamke kuwa ya milele, huku nikiyashikilia maneno ya msanii Dizasta ambaye alikuwa tayari kuharibu mipango ya ndoa ili tu amtie machoni mwanamke ambaye alikuwa akimpenda sana. Kwenye wimbo wake wa Hatia namba 4 anasema, sherehe ilikuwa na mipango madhubuti kabla mimi kuichukua mipango ya harusi. Nikatoroka kwenda ughaibuni kufuata hisia zangu, kwenda kumfuata njiwa wangu maharusi, kwenda kumfuata njiwa wangu mahususi. Mwanaume alikubali kuichukua michango ya harusi ambayo ilikuwa imechangwa ili akamsaidia mwanamke ambaye alimpenda sana, na wakati huo alikuwa amekwama nchi za mbali huko. Mimi sikumlaumu kabisa Dizasta, maana hata mimi nilishawahi kufikia hatua ya kupenda namna hiyo mpaka nikawa tayari kufanya jambo lolote lile kwa sababu ya yule mwanamke. Lakini huenda nilikuwa na hatima kama ilivyomkuta Dizasta baada ya mwanamke yule kumkana mbele ya bosi wake, ukawa mwisho wa maisha yake. Na sasa stori yetu tunaipeleka huko mkoani Tanga. Kabla ya kuwapa sifa zenu kubwa hasa kwenye swala zima la mapenzi, lakini nipeni nafasi kwanza niwape lawama zenu pia. Yule mwanamke ambaye alinifanya nikapitia haya yote ambayo nayasimulia hapa alikuwa ni mtoto wenu huko mkoani Tanga. Alinionjesha ile asili ya huba zito na tamu ambalo huwa linaibwa na kuifanya Tanga kuwa maarufu sana. Halafu kitu cha ajabu, wakati nimefikia hatua mbaya ya kutouzuia moyo wangu kuhusu kumpenda, yeye ndo akanikimbia. Ah, Tanga mna deni kwangu kubwa tu, labda mpaka mje mnipe mke mwingine, hapo nitatulia. Ha, binti yenu alizingua big time bana, anaanzaje kuniumiza kizembe vile aise? Haikuwa sawa kabisa. Licha ya yale yote ambayo huyo mzigua alinifanyia, ila naweza kusema kwamba ndiye mwanamke pekee ambaye aliingia mpaka ndani ya mifupa yangu na nikampenda haswa, huenda kuliko hata nilivyokuwa najipenda mimi mwenyewe. Hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo mimi nililifanya, kwani kwenye mapenzi haijalishi unampenda kiasi gani au hata huyo mpenzi wako anakujali namna gani, unatakiwa uwe na kiasi cha kumpenda na kumwamini. Na kitu pekee cha kukufanya ili uwe na kiasi cha kumpenda, usizidishe sana mazoea na ukaribu, bali kuwa na vitu vya kukuweka bize, kwani kila unapokuwa na muda naye na kuwa naye karibu muda mwingi sana, ndivyo unavyokuwa unaingia kwenye huo mtego wa kuzidi kumpenda sana. Licha ya kuniumiza sana, lakini kuna namna huwa nahisi kama vile namuonea kumpa lawama za mara kwa mara, kwani huenda hata mimi ningekuwa yeye ningefanya vile alivyofanya yeye. Sasa hapa sijui ni laumu shule au ni ulaumu umasikini. Huwa nahisi kuchanganyikiwa, ila umasikini ni kitu kibaya sana. Mpenzi wangu alikuwa anahitaji muda, alikuwa anahitaji ukaribu na alikuwa anahitaji nafasi yangu kwake iwe kubwa zaidi, kwa sababu ni mimi tu ndiye ambaye ningekuwa faraja kwake. Hayo ndiyo yalikuwa maneno yake ambayo mwanzo sikuwahi kuyasadiki kabisa, lakini kwa baadaye nilikuja kuyaamini, na utaelewa kwamba ni kwa nini nilikuja kumwamini, na hapo ndipo nikajiingiza kwenye mtego wa kujipa maumivu makali zaidi. Sasa ningeanzia wapi kumtimizia hayo yote wakati huo mimi nasoma? Na nilikokuwa nasoma kulikuwa mbali na sehemu aliyokuwepo yeye. Kwa bahati mbaya sana nilikuwa nakaa shule ya bweni ambayo kila siku usiku ni lazima yaitishwe majina kujua nani yupo na nani hayupo, na kukosekana kuwepo ingetuletea adhabu kali sana kama sio kufukuzwa kama tabia yako ilikithiri kupita kiwango. Nikajikuta kwa wakati ule naanza kuona kama elimu inaninyima uhuru wa kuwa karibu na yule nimpendaye kwa dhati. Lakini je, ni kweli kwamba elimu pekee ndicho kilikuwa kikwazo cha kuwa naye mbali? Baada ya kukaa chini na kuchambua kwa kina, nikagundua kwamba shule ilikuwa ni sababu ya pili tu, ila kulikuwa na sababu ya kwanza ambayo ilipelekea mpenzi wangu awe analalamika sana kwamba kwa nini sitaki kuwa karibu naye pale ambapo alinihitaji. Pesa. Pesa ndiyo ilikuwa ugonjwa mkubwa sana. Ndiyo maana imefikia hatua kwenye maisha yangu huwa nauchukia sana umasikini, na nina uhakika siku moja nitakuja kutoka kabisa kwenye wimbi la umasikini, maana umasikini ni kama kidonda nakwambia. Nikiisingizia shule nitakuwa mnafiki, kwani hata kabla ya kujiunga na elimu yangu ya advance, baada ya kumaliza tu ile ya form 4, nilikuwa na nafasi kubwa sana ya kuwa naye karibu kwa ile miezi 7 ambayo nilikuwa nasubiria majibu pamoja na nafasi ya kuweza kwenda advance. Lakini ule muda sikuwa na pesa kwa kweli za kufanya nisafiri mpaka kwenye mji aliyokuwepo ili tuweze kuonana. Hivyo nikajikuta na kuwa mtu wa ahadi nyingi sana kuliko vitendo, kama Diamond kwenye I Miss You. Lakini akawa ananivumilia binti wa Kizigua yule ambaye nilikiri kwamba kwake nilikuwa zoba walahi. Na hiyo ni sehemu ya pili. Tukutane katika sehemu ya tatu ya riwaya hii tufahamu kilichoendelea. Endelea pia kutufuatilia Simulizi Club katika mitandao mbalimbali ya kijamii ili uweze kupata riwaya nyinginezo kama hizi ambazo tunakuwekea huko.
Coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world